Their dilemmas. But before I get to that, Boniface Mwangi, Mr. Speaker, we must allocate 1 minute for Boniface Mwangi. Boniface Mwangi is a con man. Well, now I don't know what agenda the West has with the Tanzania. Hauwezi kuwa raped, Mr. Speaker. Unajua rape? Unajua kashimo ka hapo nyuma kanatoshaga namna gani? Hebu ingiza kidole. Kidole tu. Kidole hii haiwezagi kuingia. Ni ukweli ama ni uongo? Na hii miti. My brother and my sister, ukikuwa raped, kuketi chini inakuwaga shida. Jambo la pili, wacha umalaya. Jambo la pili
Nyamaza bwana.
ni hii. Jambo la pili ni hii. Ukikuwa rape, uende hospitali useme umekuwa rape na wewe ni mgonjwa. Jambo la kwanza ni kuambie, ukikuwa mgonjwa sana kwa hospitali unakuwaga admitted. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Unakuwaga admitted. Kwa hivyo Boniface Mwangi was not raped by anybody. Jambo la tatu, walikuwa na msichana hapo, si ndio? Msichana ndio ulia ama ni mwanaume? Kwa nini msichana hakulia? Tuko pamoja? We, wacha niingie katika dilema. Mimi najua hao nani amewatuma. And you are not going to stop me. Hawezi nizima. Mimi ni mtu wa Flamingo.
Makuru. Ng'ang'a si unyamaze bwana.
Wacha umavi. We, sikia. Nimeongea dakika ngapi kwani? How many minutes have I spoken?
Wewe unyamaze bwana.
Wacha umama.
Oya.
Kwani hao wengine hapo wasichana? Wewe ndio speaker. Huyu jamaa alikuwa amepanga kunihepo.
Wewe ongea.
Hawezi nizima. Going to talk about the para. Kwani huko Aga Khan naongeaga hapa ikikuja kuongea maumbwa kama hizi na stop. Paradox. The paradox. My brother, mimi ndakumark. Ongea Gachagua. Rigathi Gachagua, adui ya Rigathi Gachagua sio Ruto. Wacha hivyo venye huyu jamaa majamaa anakuja. Na by the way, hao watu wenye wanatoa serikali makosa saa yote, saa yote. Hebu angalia weekend uone kama hizi klabu zetu siku hizi hazijaagi. Zinajaaga. Watu wanafanya nini? Wanakula mali. Hiyo mali wanatoa wapi? Kwa sababu serikali ni mzuri. We kama hauna usiseme wengine hawana. We kauka peke yako, uko kiberenge. Wengine wako nayo. Na hii nchi it is performing well. Halo? Sasa acha niseme the paradox. We the paradox of Wamunyoro ni hii.
Kome ni nini wewe? Kome toka.
Wakikuyu, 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 Wakikuyu.
Kome.
Ni sawa Kome.
Kome, Kome, Kome.
Wameamua, na mimi naongea kama Mkikuyu and this is great authority. Wakikuyu wameamua hawatapigia Rigathi Gachagua na wanamwambia asisimame.
Yes.
Na uende, mimi sitaki, I want to be quoted. Ni nani huyo na nitakupea shilingi 1,000? Who is doubting? Baada ya one week, mimi ni Mkikuyu na mimi nawaambiaga hawa watu wanaongea hapa na hao si Wakikuyu. When you are speaking about this, I speak with authority. Wakikuyu wameamua kupigia Matiang'i kura, na nimeongea na Wakikuyu zaidi ya 10, na uongee na Mkikuyu ambayo yuko next, na Rigathi we na Matiang'i anakuwa sponsored na Uhuru, the richest man in Kenya. Unaona my brother?
Aya, kwa hivyo kura za Wakikuyu zimegawanyika mara tatu. Wa kwanza Rigathi na yeye amekataa, amesema atasimama. Kwa hivyo kuna Wakikuyu watapigia Rigathi, Wakikuyu wengine hawa Masonko watapigia Matiang'i, alafu Wakikuyu watatu wana support serikali. That is the dilemma of a man called Rigathi Gachagua. Unasikia? Aya, dilemma ya William Ruto, by the way, ile kitu inasumbua William Ruto kichwa sana sio Rigathi. Ile kitu inasumbua Ruto anakosa usingizi ni watu wanaitwa Wajaluo, kwa sababu Raila Odinga, mimi nakuambia with authority, na hii mimi semi kama supporter wa serikali, as an analyst, Raila atasimama. Unasikia my brother? Raila Odinga atasimama, na Raila akisimama, Ruto ameanguka. Wewe usione ati walisalimiana hapa. Na mimi nawaambia Wajaluo, hiyo situation yenye muiko kwayo, Wakikuyu walikuwa ndani yake wakati Moi alienda kufanya campaign huko Miharati. Si mumeambiliwa kwamba mtapewa port, alafu SGR itaacha kwenda Eldoret na mtapewa cold storage, lakini hazijaletwa. In case muonekane ya kwamba mumebadilisha lugha, hizo vitu hamutapata. Unaona maneno? Moi aliwekaga post Miharati na akaenda na gumboot akaambia Wakikuyu wampigie kura, alipata kura 10. The following day akachukua mapost zake zote. That is the dilemma of William Ruto. The dilemma of Kalonzo Musyoka ni nani atamununua? Kalonzo yuko sokoni. Anaangalia hapa iko pesa ya Uhuru na hapa iko pesa ya serikali. Kalonzo ataenda mahali pesa iko mingi, kama ni serikali ama ni Uhuru. The dilemma of Matiang'i ni ya kwamba Wakisii ni wachache. Nataka kukupea dilema hiyo ingine siku ingine ambayo nitakuja hapa. God bless you because of listening to me. Mungu aweze kuwabariki sana.
Thank you very much. We are waiting for Paradox 3.
Asante sana.